Yes, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Tunazungumza kile ambacho kinachoendelea kwenye soka. Tuna stori nyingi sana. Basi tuachie komenti yako hapo chini kwa hiki ambacho tunaenda kukizungumza, na udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Watu wakataka kumpiga mwenyekiti bwana, mechi imeisha. Sasa kuna watu wanafikiri kwamba inawezekana kuna watu wakawa wameundwa kwa ajili ya kufanya vurugu kama hii.
Kwa masikitiko makubwa Chuma, na laani vikali wale wanachama, si washabiki, waliotaka kumjeruhi Murtaza Mangungu. Na laani vikali, siungi mkono. Lakini sambamba na kulaani, Mangungu anapaswa kujitathmini. Hii ndio shida ya mpira. Yaani ukiwepo kwenye mpira tutakutaja na tutakuongelea tu. Utaki nenda Kikoba. Wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba na wapenzi, ile ilikuwa ni pressure ya kuona timu yao wai inafanya vibaya. Kuna mmoja akasema Mangungu ndo angetoa pasi uwanjani. Sikilizeni, huu ugonjwa haujaanza kwenye mechi ya Esperance. Watu wana mambo yao moyoni, hayajaisha. Na ukiangalia uhuni ambao ulifanyika kwenye mkutano, watu bado Simba imevimba. Simba imevimba, muda wote napasuka ile. Simba imevimba. Simba imevimba. Nakwambia ndani kabisa. Simba imevimba. Maana yake nini? Wanapaswa kujitathmini viongozi. Mmoja akasema mbona wamuhoji hawamvamii Magoli? Magoli ye nani Simba? Katiba ambayo inataka kwenye utaratibu wa kiuendeshwaji sijakamilika. Sasa Magoli yavamiwe liweje? Kwa sababu viongozi wa Simba wanapaswa kujiongeza, kuiboresha katiba yao au kufuata maelekezo ya kiuwekezaji ili watu watambulike vizuri. Sasa wewe Magoli ndo kumvaa, wewe ulimchagua Magoli? Wanachama na mashabiki walikuwa na haki kwenda kwa Mangungu kwa sababu Mangungu ndiye ambao wamemchagua wao. Ndio mwenyekiti wao. Wamfuate nani? Sio. Wamfuate Magoli. Magoli yeye ni mwenyekiti wa Simba. Sawa, unaposema Simba inaongozwa na bodi kwa baraka ipi ya katiba? Unaelewa vizuri?
Kufuatwa Mangungu ni sahihi.
Yeye ilikuwa iko sahihi. Na niendelee kuomba jeshi la polisi. Leo linafika sana kwenye mechi za Simba. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, na niwaombe chuma cha Mjerumani. Mechi za Simba na wasiwasi na Stade Malien. Hii mechi Mangungu sika ataingia. Nina wasiwasi na mechi ya Stade Malien. Mechi ya Stade Malien Dar es Salaam. Jeshi la polisi, Kamanda Jumanne Muliro, ninakukubali, ninaomba tuma vikosi vingi. Tuma vikosi vingi, vingi. Yaani ni heri mechi hiyo askari wawe wengi kuliko Simba, washabiki wake. Hiyo mechi. Na wale Stade Malien wanakuja kupiga kwenye mshono wale.
Nafikiri hapo kutakuwa na wana Simba watajitokeza kwa wingi kutokana na mchezo ambao amecheza mwisho dhidi ya Esperance.
Nilishasema interview iliyopita. Simba haina ubavu wa kujaza Mkapa, haina ubavu. Haina ubavu. Yaani ukiondoa matamasha haya kujikusanya kusanya haya ya Simba Day si nini, Simba haina ubavu wa kujaza uwanja miaka hivi karibuni. Lini imejaza? Juzi niliwaambia Simba haina ubavu wa kujaza kile chungu. Uongo kweli? Imejaza. Unaelewa? Maana yake inapaswa kubadilika. Sasa nisikilizeni. Mechi ya Esperance na Stade Malien itakayochezwa Mali, kama Stade Malien ikifungwa na Esperance de Tunis, mechi inayofuata ya Simba na Stade Malien Benjamin Mkapa, Mheshimiwa Kamanda Jumanne Muliro, tuma vikosi vingi vingi vingi, kwa sababu Stade Malien ikifungwa itabaki na alama zake ngapi? 8, si ndio? Itataka jipige kwenye mshono hapa, maanake watakuja na intensity ya hali ya juu kukabiliana na Simba. Unaelewa vizuri? Kwa Simba hii na yale Stade Malien dimba lile, Kama Stade Malien ikifungwa nyumbani kwake na Esperance de Tunis, Simba achomoki. Hiyo mechi, Kamanda Muliro, ninakuheshimu. We ni mtu wa mpira, unajua vikosi vyako Mzizima hii. Vikusanye. Vikusanye. Kama Stade Malien itafungwa nyumbani kwake na Esperance Mali pale, Kamanda Muliro, ninakuomba, we ni kamanda wetu, tuma vikosi. Hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana kwa Simba. Kama mechi ya 2-2 tu vuruma ilikuwa ile, viongozi wa Simba sika watatoka hiyo mechi. Si chochei, na ndio maana naweka tahadhari mapema kwa Kamanda Muliro. Nimemaliza.
AMBOKILE, upande wa Yanga bado kundi someliona lilikuwa tight, ile watu wana pointi 5-5 pale. Mwananchi anachomoka kweli?
Mimi niseme tu kwamba mechi ya Yanga na FAR Rabat na JS Kabylie ni mechi muhimu sana kwa Yanga Afrika. Ila sio mechi ngumu.
Sio mechi ngumu kivipi ikiwa wote hawa ndo mechi hiyo inaenda kuamua?
Ni mechi muhimu sana kwa Young Africans. Ila sio mechi ngumu kwa Yanga. FAR Rabat inakutana na Yanga ndo kwanza, yani Yanga ndo imetoka kujipokonya kwa Romain Folz, kocha Minunio. Unaelewa vizuri? Sio Yanga hii. Licha ya kuwa ni mechi ambayo itakuwa na ufundi mwingi na waamuzi endapo watakuwa makini. Na faida hii mechi inapigwa bila washabiki. She, hiyo mechi hiyo mimi Yanga bado naipa 50% kufuzu kwenda robo finali. Naipa 50% kwa 50 kwenda robo finali. Yes.
Maana hiyo ndio mechi itakuwa, nimesikia Ali kama anasema ni hatma yao.
Ni mechi ambayo Young Africans kama itafanikiwa kupata matokeo hata ya sare, JS Kabylie itakuja kutembelea visiwa vya karafuu na kurudi kwa Algeria. Nakwambia kama Yanga hata ikitokea imefungwa na FAR Rabat, huyu JS Kabylie hapa kazi anayo. Kwa sababu ubaya ni kwamba FAR Rabat safari yake ya mwisho ni Misri. Subiri uone huko. Umeelewa?
Misri dhidi ya Al Ahly.
Ndio. Kwa maana yake nini? Bado kazini kuna kazi. Nilisema kundi la Yanga gumu kutokana na Yanga kuwemo. Mnakumbuka?
Kumbuka vizuri.
Ndio kinachotokea kwa sasa. Watu wakaikashifu Yanga, nikamwambia nyie sikilizeni. Hii Yanga itawapa surprise msimu huu. Na ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Wauni wote waliosema Simba inapaweza Afrika hawana ubavu hata kwa kwenye mic hapa. Wauni wote waliosema Simba ndo kila kitu Afrika, angalia yale mambo.
Simba lakini haijawahi kuwa na rekodi ya kumaliza wa mwisho kwenye kundi.
She ndo itaanza hivi sasa. Hivi ndio itaanza. Kwa sababu kama ikitokea imepata sare kule kwa Mtume Petro amefungwa, wategemea shika nafasi ya ngapi? She, rekodi zimewekwa ili kuvunjwa na Simba inakwenda kuvunja rekodi.
Wenyewe wana Simba wasema hizi kwa rekodi za Yanga hizi.
Sawa, mbozi imehamia kwao. Rekodi imehamia kwao saizi. Na nikwambie, simuona msimu huu, msimu ujao Simba atateseka tena hivi hivi ligi ya mabingwa Afrika. Nisikilize mimi. Chuma ni kimoja tu nchi.
Watashindwa kuweka mambo sawa tu.
Nisikilize. Nchi hii chuma ni hiki. Gusa unase. Wauni wote na washika namna hii. Chuma ni hiki. Basi. Na sasa hivi kila mmoja namuona anakuja kwa chuma cha Mjerumani. Oh jamani, haiwezekani. Mimi ndio role model wa watu kuambia mpira unatakiwa uwe namna hii. Mimi ndio nimewafungua watu waseme ukweli kuhusiana na mpira. Mimi ndio nimefukuza magenge ya wahuni.
Wakina nani hao?
Wanajijua. Wanajijua. Unajua hii mechi hii unatakiwa wewe, sikiliza wewe. She. Hali ni tete sana.
Chuma cha Mjerumani bwana, neno lolote la mwisho unaenda kuwaambia nini wadau wa soka, tukiwa tunaona timu tayari Young Africans wamesafiri mchana huu? Bwana, weekend inaweza kinapigwa.
Nachoweza kukisema ni kwamba mechi ya FAR Rabat na Yanga Yanga inapaswa kwenda kutumia nafasi ambazo wanakwenda kuzitengeneza kwa umakini. Yanga inapaswa kwenda kupunguza makosa ya mchezaji mmoja mmoja, kwa maana ya kwamba kila mchezaji anapaswa kuwepo kiwanjani. Ukiangalia makosa ambayo Yanga Africans wameyafanya kwenye mechi dhidi ya Al Ahly home and away, ni wachezaji kutokuwa na utulivu kiwanjani. Sawa, yani kumakinika na game. Mchezaji anafanya mistake ambayo yeye mwenyewe hakuitegemea. Kwa nini maana yake? Wanapaswa kurudi kumakinika kwenye mechi. Mechi ngumu ilikuwa ni Al Ahly. Wanapaswa kumakinika kwenye mechi ya FAR Rabat, kupunguza makosa au kuyamaliza kabisa makosa katika maeneo yote ya kutumia nafasi. Unaelewa vizuri eh? Kwa inapaswa kwenda kupambana katika hilo. Upande wa Simba, Simba inapaswa kupambana zaidi, walau kujiondoa kwenye jinamizi la alama moja, kama itawezekana, Mwenyezi Mungu akipenda, kama itawezekana. Licha kwa naona mpaka dakika bado ni mlima mzito sana kupata alama nyingine. Simba mechi yake na Mtume Petro de Luanda ya Angola, Simba ninaipa 3% kushinda kule. 3. 93%, 97% naipa Petro de Luanda ya Angola. Kumbuka Petro de Luanda wapinzani ambayo imekutana nao ni wagumu kuliko Simba. Kwa nini maana yake? Simba inapaswa kuboreka zaidi, kuboresha makosa yao waliokuwa nayo. Shida ya Simba ni kucheza dakika 30 za mwanzo. Baada ya hapo Simba inakuwa mkweche. Unaelewa? Kwa inapaswa kuimarika zaidi, na ndio maana imeongoza magoli mawili, watu wamekwenda kuequalize. Libasse Gueye uliomuona kipindi cha kwanza sio Libasse Gueye wa kipindi cha pili. Kwa Simba inapaswa kwenda kuboresha makosa waliokuwa nayo, lakini vinginevyo hali ni tete sana. Kote kote, si wote wanahusika na mpira kote kote. Shukrani.
Yes, chuma cha Mjerumani amezungumza vitu vingi sana. Pointi ya msingi, tuachie komenti chini kwa kile ambacho tumekidiscuss hapa. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mnene sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana mwezi huu Februari, tupo kwa ajili yako. Kuna ofa nyingi sana ambazo zipo zinakusubiri kwa ajili yako, na tunafahamu Februari ni mwezi wa wapendanao, Valentine Day. Kwa hiyo kama ni Valentine Day, wewe na yule ambaye umpendaye, basi mnaweza kufika katika matawi yetu, kwa sababu saluni zetu sisi ni unisex. Tunapatikana maeneo mbalimbali, Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, pia tuko Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, tupo Mikwambe Maliasili, tupo pale Kibada Shule na tuko Tuangoma pale kwa Sako. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.